Kwa majina naitwa Boniface Zefania, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya ya Nyamagana na ni mjumbe miongoni mwa mabalozi wa sensa. Jambo la kwanza ni kuwapongeza vijana wenzetu ambao kwa pamoja tulikaa chini na kuona iko haja sasa ya kuwa na kikundi ambacho tutakuwa ni mabalozi wa sensa, lengo kubwa ikiwa ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan. Lakini kama wanavyosema Waswahili, tulisema muda ni jibu. Na kwa kipindi ambacho tumekuwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi, na ndiyo maana sasa vijana wameamua kwa kauli moja kumuunga mkono na kushiriki kwenye zoezi ambalo yeye amelitangaza ifanyike kitaifa, na kwa kawaida ni kwa mujibu wa sheria zetu na mujibu wa nchi yetu tunafanya kila baada ya miaka 10. Na sasa tuko kwenye sensa ya 6, lakini kama mnavyofahamu Chama cha Mapinduzi ndicho chama chenye dola. Kwa hiyo ndicho chama ambacho kinashikilia serikali, tunaiongoza serikali, lakini pia vijana ni kundi muhimu kwenye serikali yoyote, na ndiyo maana na sisi inapotokea jambo ambalo linamhusu Mheshimiwa Rais tuko tayari kujitoa na kushirikiana naye.
Na mabalozi hao waliamua kukaa, wakaona kuna umuhimu wa sisi wote kuamua kukutana, na wakaona waamue kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Kazi hii wataifanya bure kabisa, bila kuingia katika mchakato wowote wa kulipwa, bila kuingia katika mchakato wowote wa kupata kipato chochote, lakini wameamua kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuamua kujitolea kwenda kutoa elimu ya masuala ya sensa, kuhamasisha Watanzania wajitokeze. Kwa hiyo wadau hawa kutoka maeneo mbalimbali, kama ni mdau kutoka katika masuala ya afya, huko alipo hospitalini atahakikisha wakati anaendelea kutoa tiba, ataendelea pia kuelezea na kuhamasisha juu ya zoezi la sensa. Kama ni mkulima, wakati yuko huko shambani analima mazao yake ama anapeleka sokoni, akikutana na mteja atamwambia pia kuhusiana na zoezi la sensa. Lakini kama ni mfugaji vile vile, anapokuwa anaangalia mazao yake kutokea kuna wateja, basi atahamasisha kuhusiana na zoezi la sensa. Lakini tunao wavuvi huko katika visiwa, lakini vile vile huko katika fukwe zetu tutakuwa pia tuna zoezi hili la kuendelea kuhamasisha Watanzania kuweza kujitokeza. Kwa hiyo mabalozi hao wa kujitolea wameamua kwa dhati kabisa, ni watu ambao wengine wana kazi zao, wengine hawana kazi, lakini wameamua kuungana kwa pamoja kuamua kujitolea kuhamasisha juu ya zoezi hili la sensa.
Sisi kama mabalozi wa sensa tupo tayari kufanya wanavyuo wenzetu, hata wale ambao wapo katika kada yetu ya afya, waweze kwenda kutambua umuhimu wa sensa na kujitokeza pia kuhesabiwa, kwa sababu tunaamini kwa namna moja au nyingine wanavyuo ni sehemu kubwa sana na ni vijana wengi sana ambao ni wanavyuo na wanabeba kimsingi idadi kubwa ya Watanzania. Kwa sisi tupo tayari kuwahamasisha wanafunzi wenzetu tofauti na ratiba za masomo walizonavyo katika vyuo mbalimbali hapa Tanzania, lakini tupo tayari kuwahamasisha wajitokeze katika zoezi la kuhesabiwa.